Point ni zaidi ya habari.
Habari za asubuhi mabibi na mabwana, karibuni nPoint, na leo hii tuna dondoo chache za hot topics ambazo tunataka kupresent kwako asubuhi hii njema ya leo. Mojawapo ya topics tulizonazo leo ni topic ya Kizz Daniel kushindwa kuperform kwenye performance yake ambayo alikuwa nayo na pia kitendo cha yeye kushikiliwa na polisi kwa ajili ya mahojiano. Taarifa zilizotufikia ni kwamba Kizz Daniel alishindwa kuweza kuperform siku ya Jumapili usiku kwa sababu ya itilafu chache zilizotokea. Baadhi ya mizigo yake ilishindwa kufika nchini Tanzania baada ya yeye kufika airport. Mizigo hiyo ilikuwa ina mavazi yake. Baada ya kuona mizigo yake kutokuwasili, msanii huyo aliamua kutokuperform kwenye hiyo show na ilizuka taharuki kidogo. Baadhi ya mashabiki walilalamika sana kuhusu kutokuweza kuperform kwa msanii huyo kutoka nchini Nigeria. Hali hiyo ilimsababisha Kizz Daniel aingie kwenye mtafaruko kidogo na mwandaaji wa show hiyo, ambapo mwandaaji huyo alilalamika kwamba alitumia kiasi cha karibia dola 300,000 ambayo inakaribia kufikia milioni 700 za Kitanzania kwa ajili ya kuandaa show hiyo na kwamba Kizz Daniel alikuwa ameshalipwa kwa ajili ya show hiyo. Kwa hiyo ilileta changamoto kubwa alipokataa kuperform kwenye show hiyo. Mvutano huo ulisababisha polisi kuingilia kati na kumwomba Kizz Daniel aripoti kituo cha polisi ili kuweza kufanya mahojiano naye kujua nini hasa kilichotokea kusababisha msanii huyo kutoperform kwenye show hiyo aliyokuwa ameandaa. Tetesi zilizopo mtaani ni kwamba msanii wa Tanzania Harmonize alitokea na kulipa dhamana ya msanii huyo Kizz Daniel, au alionyesha kumsaidia msanii huyo kuweza kuelezea kilichomtokea na hivyo kuonekana akiondoka naye kutoka eneo la tukio kuingia kwenye gari aliyokuja nalo na kuondoka na msanii huyo wa Nigeria. Baada ya tukio hilo, Kizz Daniel alionyesha kuomba msamaha kwa mashabiki wake wa Tanzania na kuelezea kilichomkuta na kuelezea kwamba hii ni itilafu kidogo iliyotokea, lakini anajiandaa kufanya performance kubwa siku ya Ijumaa kwa ajili ya mashabiki wake wote wa Tanzania na kwamba ataweka moyo wake wote kwenye performance hiyo ili kufidia siku ambayo mashabiki walishindwa kumuona. Basi kuna ripoti nyingi ambazo watu kutoka Nigeria walicomment na pia watu kutoka Tanzania walicomment kwenye mitandao ya kijamii kutoa wanachokijua kuhusu swala hilo na pia kutoa maoni yao kuhusu tukio hilo lililotokea. Baadhi ya Wanigeria wakimtania kwamba ni kawaida yake, kwamba kuna matukio ya nyuma ambayo yametokea kwamba msanii huyo alishawahi kupokea pesa na kushindwa kutimiza wajibu wake. Basi hayo ni yote kutoka nPoint kwa asubuhi hii, na tutakuja baadaye kidogo na topics nyingine ambazo zimetujia mezani kwetu.